Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hatimaye kocha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche amefungiwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kutokana na kauli zake ambazo amekuwa akizishtumu ama akishutumu CAF kuhusika kwa namna moja ama nyingine kuipendelea timu ya Morocco, kitu ambacho wamekitafsiri ambavyo kwamba ni uchochezi wa soka na hatimaye wamemlima mechi 8 bila kuitumikia Taifa Stars. Taarifa ambayo imesema kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF limemfungia mechi 8 kocha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche. Adhabu hiyo imetolewa jana na kamati ya nidhamu ya CAF baada ya malalamiko yaliyowasilishwa na shirikisho la mpira wa miguu la Morocco RMFF dhidi ya kocha Amrouche. RMFF imelalamika kuwa kauli za Adel Amrouche kuwa ina ushawishi ndani ya CAF katika kupanga mechi na waamuzi. Katika hatua nyingine, kamati ya utendaji ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF imemsimamisha kocha Adel Amrouche kutokana na uamuzi huo. Kamati ya utendaji imemteua Hemedi Morocco kuwa kocha mkuu na Juma Mgunda kuwa kocha msaidizi. Noti, dalali shughuli yake ndo imeishia hapo. Mzee wa Jambia ambaye aliivalia njuga swala hili mapema kabla hata Tanzania haijaenda kushiriki mashindano AFCON kwamba kocha Adel Amrouche ni dalali ambaye ametumwa kuliangamiza soka la Tanzania, na hatimaye hii leo CAF wamemfungia na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania wamemsimamisha na kocha mkuu amepewa Hemedi Morocco, kocha msaidizi ameongezwa Juma Mgunda kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania. Lakini pia viongozi wapo kwenye mchakato wa kusimamisha na kusitisha mkataba wake, kwa maana huo mwaka ambao umesalia mkataba mwaka mmoja kuitumikia Taifa Stars, ndani ya hizo mechi 8 alizosimamishwa atakuwa amemaliza kabisa mkataba wake. Kwa hiyo wanaangalia namna gani wavunje mkataba wake mazima ili aweze kuipisha Taifa Stars kuendelea na majukumu yake mengine na mwalimu mwingine aweze kukabidhiwa timu. Hakika dalali, yale maneno ya mzee wa Jambia yametimia.